Sterling, mimi nataka kuongelea hii kitu yenye tuliona RFS. Ni ile ni kikundi ya waasi kutoka kule Sudan na jeshi la Sudan. Kabla niongee hiyo, nimeona juzi kabla ya hao RFS walikuwa wamekuja hapa Kenya kutengeneza mkutano vile wataenda kupindua ile nchi yao, wa take over, wachukue government. Na mimi swali yangu inabakingi nikijiuliza ni moja. Kama waasi ama wahalifu wanaweza kubaliwa waingie hapo kwa hii nchi yetu, wakuja waweke meeting pale KICC na watoke waende, na ile hali government yenyewe ya Sudan ijaomba msaada kukuja kupanga mipango yao hapa Kenya, watengeneze mambo yao yenye inawakumba pale Sudan. Hiyo ndio kitu mimi nabaki nikijiuliza swali yangu moja. Na mimi hiyo swali ndio nasema, juzi nimeona pia huyu president wa Sudan aliongea na akasema hii maneno yenye Ruto anafanya si mzuri, atakuja kulipia. Kulipia atalipia aje? Utapata hao watu watakuwa wanatoroka wakitoka huko wakikuja hapa Kenya, na utakuwa unajua wanakuja na nia gani. Wewe unaweza fikiria hiyo mpango yenye wanapanga kutoka huko wanakuja kupangia hapa Kenya ni kitu ya kufurahia kama sisi wananchi. Sisi wananchi saa hii tuko maadui karibu country, karibu sijui niseme karibu country zote zenye ziko East Africa. Juzi umeona hii sijui RMA, hiyo kikundi ya waasi ya Sudan RFS. Uliona juzi wamekuja wanajeshi wamegomboa ile mji. Nao wamekimbia, wamekuja kutengeneza si nini? Wamekuja kutengeneza serikali yao hapa, waende wapindue ile nchi, waweke ile parallel government. Na huyu mahali wanakuja kutengenezea ni nchi yenye iko na president. Na hii nchi yenye amekuja kutengenezea haina kikundi yoyote yenye inataka kupindua nchi ya Kenya. Yenye wangesema wamekuja sasa kuungana kama ile M23 na Congo. Hii ilikuwa ni maneno ya Sudan kwa Sudan, si maneno ya Kenya government kuingilia, si maneno ya president kuingilia. Sisi sasa hii Kenya mahali tumefika mahali tunaona hii Kenya tuko kwa ile njia ingine, mkondo ingine yenye si yetu. Ukienda Tanzania ndio hiyo haitutaki. Ukienda nini Uganda ndio hiyo haitutaki. Juu ya passage bila alitekwa nyara. Ukikuja Ethiopia ndio hiyo. Sudani ndio hiyo. Sasa ukisikia kama yule president, unajua kitu moja tunafaa tujiulize kama Wakenya. Kama Sudani ilikuwa moja na hii Sudan, South Sudan ikakuja ikang'ang'ana mpaka wakagawanisha katikati, ikakuwa ni Sudani mbili. Then unakuja unapata kikundi kutoka kule Sudan imekuja na imeitwa na president. Kikundi ile si kikundi ile yenye tunasema ni ile iko kwa government, imekuja inatolewa mamlakani ndio imekuja. Ama si president wa Sudan alikuja kusema sasa mimi nimekuja kuomba msaada wenu ama kutengeneza maneno yetu. Kenya tumeona Kenya saa hii tunapenda vitu za rais. Na hizi vitu za rais ndio zimekuja kuweka nchi yetu mahali pabaya. Na huyu president mimi nataka kumwambia hivi. Vita zinakuwa huko kwenu juzi juzi, nyinyi wenyewe Ruto amekuja wamekampeni na Raila kiti ya AU, mlikosa kumpigia. Ndio kwa sababu aliamua sasa na mimi wache nikubali hao waingie, wakuja wafanye nini? Meeting zao watoke waende. Hii ni vitu zenye mimi nataka kuambia katika hili taifa letu la Kenya. Nataka kuambia viongozi wote. Uongozi ni ile uongozi yenye hata Mungu mwenyewe anaweza kubalika na uongozi wenye uko. Si uongozi ile ya kulazimisha ama ile uongozi ya kwenda kuchukua kitu yenye si halali unaiwekea unataka ikusaidie. Umeona juzi juzi tunalia hapa Sudan, tunalia Somalia. Machifu wametoroka. Huyo president alimaliza akasema aje? Hataki kusikia maneno ya Ruto kusema ati watu wake wanatoka huko wanakuja hapa ati kupiga kura wakuchukue vitambulisho. Hiyo ni kuharibu uchumi ya huko. Mimi nataka kuomba wa president wetu, hizi vitu zenye zinafanyika Usikuwe mtu tu rahisi unapigiwa simu na mali fulani unakimbilia maneno kama hii ya kuchukuanga watu, ati watu wanakuja kufanya meeting hapa Kenya. Hii kupiga hii vitu zenye unasikia sasa, huyo president wa Sudan akiamua sasa ni revenge. Kuingia si shida, wataingia na wengi waka hapa. Wengi waka hapa. Na atatumia wale wenye wanajifanya wanakimbia wataingia. No obvious, hizi nchi zenye mnaona kama Uganda ndio hiyo. Itakuja ishikane na hii nini Sudan. Ikuje ishikane na hii nchi zingine zenye zimetuzingira. Na waamue sasa unataka kulima Kenya. Nani ameleta shida? Mwenye ameleta shida ni president. Jua kuna wewe vile unaweza niambia, wewe unaweza chukuaje mhalifu? Mtu anaenda kubadilisha nini? Government ya Sudan. Unakuja kumleta hapa afanye meeting. Akishafanya meeting wewe umemkubalia afanye meeting KICC, then achomoka arudi huko. Wakishafanya machafuko watasema ni wakina nani? Watasema ni wa Kenya. President wa Kenya ndiye ameongoza hiyo maandamano, hiyo nini? Hiyo vita. Sasa hili nasema sasa hili inasemekana mwenye anafund ile kikundi ya waasi wa pale Sudan ni president. Juu ya kutaka nini? Kutaka pesa. Mimi kutoka mimi sijaiona ile wakati Shababu walianza vita zao huko wakiwa Amerika, sijua kina nani, wako kuja akafanyia meeting hapa Kenya. Walifanya vita zao wakiwa huko. Wale ni wenyewe kwa wenyewe. Hata sisi vita zetu zikitokelezea zitakuwa ni zetu sisi wenyewe. Mbona M23 haikukuja hapa Kenya kufanya nini? Ama ikuenda nchi nyingine kama Uganda, ama ikuenda nini? Lakini sisi hapa kwetu wamepata, hapa ni free kuingia na tena ni free kutoka. Wewe Mkenya mwenyewe saa hii, wewe maisha yako hatarini, unatembea ukijiuliza, saa hii nikitembea, nikiongea hivi, nikitembea nitakuwa abducted. Lakini mtu foreigner mwenye nchi yake iko na vita, ndiye atakimbia kuja hapa akuwe kwa usalama na atembea akiwa free. Mimi nataka kuambia Ruto hivi. Kitu ulifanya, ulifanya kitu yenye unajua. Na hiyo ni kuhatarisha, unahatarisha maisha ya Wakenya. Na hiyo hata isipokuwa hivyo, ni kama njia nyingine, hii Kenya sasa hii tunasemaga tuko Kenya, lakini Kenya si yetu. Kenya ni kuuzwa, iliuzwa tu, ni ile tunafichwa. Kenya iliuzwa ni ile tunafichwa, hatujui. Wewe uweze ukaniambia watu wanaweza toka from Sudan wamekuja kutengeneza meeting. Watu wametoka from Somalia wamekuja kuchukua idea hapa. Alafu sisi tuseme Kenya tuko Kenya, Kenya ni yetu. Then wenye wako huru ni wakina nani? Si ni hao maforeigner? Wenye wametoka nchi zingine, wao ndio wako huru. Sisi wenyewe tuko tu. Halafu tunafurahia Kenya ni mzuri, Kenya ni mzuri. Na Kenya inakaa Kenya iko mahali pabaya. Ndio kwa sababu nataka kushukuru tu Museveni kwa kitu moja tu. Unajua uzuri wa Museveni ndiye anadili na wale matajiri. Lakini sisi hapa Kenya, baada ya president kudili na matajiri, anadili na watu kama sisi wenye hatuna pesa. Then tukiongea kwa vitu kama hizi utasikia, oh, hawa vijana tafuteni huyo mtu. Mimi naambia Ruto hivi, kitu yenye ulifanya hiyo uongozi tunajua. Tunajua hii Kenya imekuwa na shida kutoka enzi za Kenyatta mpaka ikafika mahali huko, lakini haikuwa hii, haikuwa worse kama hii. Hii yako nayo imefuka ile stage yenye inafaa ikue ijafuka. Hiyo ndio kitu mimi naweza kuambia. Mimi narudia nikisema hivi, huyo president chukua majukumu. Juu hii kitu si kitu yenye tunafaa tukue tunafikiria. Chukua majukumu. Huyu president wetu aende ashtakiwe KICC. Juu yeye ndiye ameleta hizi vita zote nini Sudan. Juu watu wakikufa huko, wengi wananchi wa huko wanakufa. Juu ya nini? Vile walitoka hapo walienda na nguvu kule. Juu wameshapata ile ruhusa yenye wanajua wanaweza fanya. Kenya si nchi ile ya kuchezea, ya kuchukulia kama ni, tuseme kama ni kijiji ya mtu. Hii si kijiji ya mtu, Kenya si kijiji ya mtu. Yenye watu watakuwa wanatoka tu huko, jirani mwingine anatoka huko anaingia bila anataka. Anaiba kwake anakuja. Wewe umeona Huyu ni mwizi, unajuanga huyu ni mwizi. Hata kule Nigeria kuna kikundi inaitwa Boko Haram. Sasa imefanya mashambulizi zake huko. Utasikia wamekimbia wameenda nchi zingine. Hatukwenda kutengeneza nini? Kutengeneza mkutano ya kwenda kupindua serikali. Huyu unaona tu huyu ni mwizi, anaibanga kila siku. Alafu unasikia wanamfuata. Ndio huyo mbio mbio anakuja kujificha kwako, na huyu unajua ni mwizi. Na ndio kitu tunasemanga usimfiche fisi. Wewe hujui hii kikundi ilikuwa na nia gani ikaingia KICC na mkafanya hizo meeting zote na ikatoka ikaenda. Mimi naambia president wa Sudan, hii ni kitu yenye inafaa Ruto akuwe amechukuliwa, akuwe amejibu. La sivyo nyinyi muamue chenye mnataka kufanya, vile umesema, vile umeamua, we amua, chukua mkondo yako. Lakini si mkondo ya kuleta vita hapa Kenya. Ni mkondo ya kujua Ruto ile mipango yenye walikuwa wanapanga kufanya nini. Ajibu hiyo mashtaka. Sisi nchi yetu si nchi ya majangili, si nchi ya ujambazi, si nchi ya vita. Nchi yetu ilikuwa nchi ya amani, lakini isikuwe nchi ya watu kutoka nje kukuja kuleta vurugu, kuleta mipango zao hapa, then ilikuwa ni lawama kwa Wakenya. So unajua baadaye waite mtu mmoja watasema Kenya. Na Kenya ni nani? Kenya ni wananchi. Wakisema president wa Kenya, huyu amehatarisha maisha ya nani? Amehatarisha maisha ya Wakenya. Obviously hizo vita zikitoka pale Sudan, pale juu, wenye wataumia ni wale wenye wako pale nini? Turkana na nini? Wenye wako sehemu za huko Turkana, Lodwar huko. Wale ndio wataanza kuumia hizo vita zikianza. Juu wale hata kama lile jeshi la Sudan vile litaanza kuwavurusha, watakimbia wakiingia hapa. Na wakiingia hapa utasikia sasa wanasema aje? Wale wanajeshi wanasema basi hapa Kenya ndio wanaficha watu majangili. Na tena waanze kushambulia hapa. Nyinyi Wakenya mko na silaha zenye mtaanza kudeal na wale watu. Ama tena mnataka kurudisha wanajeshi sasa wasikuwa wanalinda mipaka, wakuwe sasa wanalinda wakuwe internal security. Mimi naambia Ruto, nakuambia wewe unajua wewe vizuri, wewe ni president. Unajijua wewe ni president. Na ni president mwenye ulichaguliwa na Chebukati. Sasa usichukulie hatua ya kuchukua watu waasi kutoka nchi zingine wakikuja kufanyia hapa meeting. Huyu president wa Sudan amelia sana, ameongea sana. Ameongea kuhusu president wetu. Ameongea sana kuhusu president wetu, ile kitu alifanya. Haikuwa kitu ya maana, kitu ya kuruhusu hao watu kukuja hapa. RFS ikuje ifanye meeting. Na inafanya meeting na nani? Inafanya meeting na state. Inafanyia wapi? Inafanyia pale nini? KICC. Then wanatoka immediately wote wamekimbia wamerudi kwao Sudan. Alafu mnatuambia tuko na government iko inafanya, government iko sawa. Na una allow majambazi wanaingia, wanafanya meeting na wewe, tena wanatoka wanarudi kwao, wanaenda kushambulia huko. Na huko nao wanalia Kenya ndio inaleta hii shida yote. So si hizo nchi zikiungana na tuseme sasa tunataka kudeal na huyu president mwenye anasumbua. Huyu ndio president amesumbua peke yake East Africa. Kutoka hao mapresident wote, huyo tu peke yake ndiye amesumbua. Ndio mimi nashukuru hata ule pastor mwenye alikuwa anamhubiria kwa kanisa nini, Wilfred Alai. Sunday.